Ni Faruk Shikaro, namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Yasin Omar na namba 4 ni Abdalla Shaibu, namba 5 Bakari Mwamnyeto, namba 6 Zawadi Mauya, namba 7 Boss Kaseke, namba 8 Faisal Salum Feitoto, namba 9 Michael Sarpong, namba 10 Ditram Nchimbi na 11 ni Faridi Musa. Kwenye bench yupo Metacha Mnata, Mukoko Tunombe, Lamine Moro, Priscilla Kisinda, Carlos Steriots Cariños, Haruna Niyonzima, Yakubu Songne. Hawa wapo nje. Tofauti na watu wengi walivyokuwa wanafikiria, wote wapo nje. Wengi walidhani kwamba moja kwa moja wangepata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Bahati mbaya wameanzia nje. Mukoko Tunombe, Lamine Moro, Priscilla Kisinda, Carlos Terios Coriños, Haruna Niyonzima, Yakub Songne. Kwa upande wa Tanzania Prisons, mlinda mlango Jeremia Ramadhani, namba 2 ni Michael Ismail, namba 3 Benjamin Edward, namba 4 ni Vedatus Steven, namba 5 Nurdin Chona Nyundoi, namba 6 Michael Elfadhili, no, Jumanne Elfadhili, mmoja wa viungo bora kabisa kwenye ligi ya Tanzania kwa takriban misimu mitano. Huyu mtu yupo kwenye kiwango bora tu, Jumanne Elfadhili. Namba 7 ni Salum Mashaka, Lambert Charles ambao ni namba 8, namba 9 Mohamed Salum, namba 10 Jeremia Juma na 11 ni Adili Twamile. Kwenye benchi kuna Prosper Kaini, Laurian Mpalile, Doto Shaban, Ezekiel Anderson, Habibu Michael, Samson Baraka, Kasim Salim. Kwenye bench head coach ni Salum Mayanga, msaidizi wake ni Shaban Kazumba. Upande wa Yanga kocha ni Cryptorus Tisco, Zlatko Tribotic, alafu kocha msaidizi Juma Mwambusi. Hiyo ndio kikosi cha timu zote mbili. Yanga Zlatko amekuja na surprise eh?
Ya sio surprise kwa level ya mwalimu kama yule amekwenda mbali sana na kujaribu kufikiria kitu ambacho wengi wanaweza wasikifikirie. Kuna kitu kinaitwa football culture. Sasa kwa kuangalia muda aliokuja Tanzania, muda aliokaa na timu, muda wa timu kutrain, amejikuta hana namna nyingine yoyote ile ya kuwapa wachezaji nafasi hawa ambao ni wachezaji wa kimataifa. Bado wana uwezo, tunaona kwenye mechi ya wananchi, lakini kubwa ametengeneza team chemistry ambayo haitafanya wachezaji washindwe kuoperate wakiwa huru, kwa sababu hawa wachezaji wote kikosi cha kwanza, ukimwondoa mchezaji mmoja Michael Sarpong Mgana huyu, wengine wote ni Watanzania, pamoja na goalkeeper Faruku Shikalo ambaye ana eneo dogo sana. Kwa ile team chemistry, Faruku kama goalkeeper haimuhusu sana zaidi ya kutawala eneo lake lile kwa kutumia mbinu zake, goalkeeping manipulation, lakini waliobaki wote ni wazawa. Kwa maana hiyo, utamaduni wa mpira wa Tanzania wanaojua, style ya kucheza Tanzania wanaijua, lakini pia na ile game fever ya Tanzania unaijua inayosababishwa na pressure ya wapenzi wengi ambao wanahudhuria kwenye viwanja vya Tanzania. Kwa hiyo huyu mwalimu ana advantage ya sub 5 na huku nje wamejaa wachezaji wageni watupu, ukimwondoa Metacha Mnata peke yake goalkeeper. Kwa maana hiyo anaweza akastudy first half mechi inakwendaje, akiangalia Prison ikoje, na nadhani amespy, ametafuta taarifa nyingi za Prison ili kujua aingiaje. Msaidizi wake ni Juma Mwambusi pamoja na Said Maulidi. Wote hawa wako Tanzania kwa muda mrefu, wazawa, wanajua soka la Tanzania. Kwa hiyo atakuwa anaendelea kutafuta information kadiri mechi inavyokwenda ili kutengeneza akili yake, kwa maana coaching style yake, coaching philosophy yake inamuelekeza nini na utaalamu wake unasemaje, ili afaidike na wachezaji walioko nje, kwa maana nafasi 5. Kwa hiyo sintashangaa nikiona anabadilisha watu na hasa eneo la mbele ambako Yanga walikuwa na shida sana msimu uliopita, na safari hii wameboresha zaidi mstari wa mbele. Kwa hiyo hii nafikiri ni IQ kubwa ya mwalimu, football intelligence kwa maana ya football coaching, kwa kujua ana muda mrefu na wachezaji. Kwa hiyo kwenye maelekezo kutoka nje ya kiwanja, in game instructions, hatapata tabu sana, kwa sababu wachezaji wana nafasi kubwa ya kujiongoza na kujiendesha, kwa sababu wanaujua mpira wa Tanzania na wanafahamiana zaidi, tofauti nao wageni ambao wameingia hivi karibuni. Evans Mhando.
Okay, asante sana Mwalimu Kashasha. Sasa anaelekea kwenye